Vunja moyo wangu.
Tunza penzi lako Abi kwa chochote kile.
Wewe si mtu wa kuteswa bado, wewe ni mtu wa kufurahishwa. 30,000 zako hizi.
Unajua ukiniangalia sikai kama ambaye nateseka. I'm good.
Siamini kama tuko wote, kama tuko wote, mimi na wewe.
Yule budako yajiaibisha.
Yule mwanamke hivi ninavyokuambia hivi sasa hivi, nikimwambia ni huku basi ni huku, nikimwambia ni huku basi ni huku.
Na mke wangu hatatosha hapo njiani hao. Honi huku pipi pipi pipi, alafu sambusa hapa.
Aha.
Wewe kwako kila nikimgusa sijui nini, oh jamili yako. Wewe wewe nenda. Mama muua kabisa. Ukinifuatilizia fuatilizia sana mimi sio? Nitakupoteza wewe. Wewe unijui vizuri wewe.
Toka toka, nenda zako. Nimekwambia toka.
Jackson.
Au si nitoka.
Hata yeye pia alisema ya Kaisari mpe Kaisari.
Oh dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia oh, mina hisi.
Masumbuko. Yaani hamjafika mpaka sasa nyinyi? Wenyewe wanalalamika bwana kuhusu mzigo wao bwana. Namna gani lakini nyinyi? Mbona mko serious na kazi nyinyi? Hatukuwa tumeagana hivyo. Tulipatiana wakati wa kufika kule mwafaka. Nini sasa? Wewe mbona unapenda kusumbua lakini Masumbuko hivi wewe? Sasa itakuwa namna gani? Wenyewe ndio wanateta bwana, si mimi ninateta, wenyewe ndio wanateta bwana. Hebu sikizeni. Fanyeni haraka na upesi tena mfike mahali hapo. Msiwe namna hiyo bwana. Haya ni sawa. Na mkifika mniambie. Haya.
Hivi ni deliveries gani hizi hazijafika kwa wakati unaofaa?
Si huyu mteja wetu wa Ukunda huyo. Alikuwa ameagiza zile TV na friji. Mpaka sasa imagine hawajafika.
Alafu
Masumbuko ana mchezo sana. Mpaka sasa hajafika kule.
kwa hivyo Masumbuko ndo alikuwa afikisha hii mizigo.
Si ni yeye kwani ni nani?
Wajua kila siku Jack waona mimi nikilalamika kwa sababu ya Masumbuko. Waona mimi namtetea.
Sasa ndio nimeupata ule ukweli wake.
Waona jina lake tayari laendana na vile anavyofanya. Hakuna siku anafanya kazi inavyostahili.
Sasa anatubwaga. Sasa kule imekuwa lawama. Sasa umekuta hapa nikiangana nao wafanye bidii wafikishe mzigo kwa haraka. Sababu mwenyewe kule mteja anapiga simu kila saa.
Na sasa kama Masumbuko afikishe mzigo kwa wakati unaofaa, ungempa Kazungu akafikisha ule mzigo.
Wapi? Kazungu pia naye alifanya hivyo hivyo. Yule mteja wetu wa Bamba alifanya hivyo hivyo. Mkoko naye pia hivyo hivyo. Sasa hao wamekuwa ni watu wa mchezo tu. Akija hapa anataka waketishe chini wapatie msomo. Wasifanye kazi namna hiyo. Pesa inatoka mbali bwana.
Siku aketisha chini na wapatie msomo, ni kutafuta watu wengine waje wafanye kazi. Maana nje kuna watu wanatafuta kazi, wamekaa wanatafuta kazi, wale wanachezea nafasi yao kwa nini?
Mimi ndio wakuta nikiwa pale dukani, huwa kila mara na watu wa kuwapeleka mbio hao. Hao wataka msukumo hao. Si watu wa kuwachekea. Sasa sisi tumekuwa tukiwachekea pale, sasa hivi wameanza mambo kama haya.
Masumbuko, Kazungu wanasahau vile walivyokuja wakiomba kazi, hivyo wanachezea hiyo nafasi. Mimi sitaki watu wa kuturudisha nyuma. Spirits za kurudisha watu nyuma hizo nakataa kabisa.
Wacha akija tutakuja tutaongea na yeye.
Hizo sitakubali, sitakubali kabisa.
Kama ni kubadilika badilike. La sivyo wacha aende mwingine aingie afanye kazi.
Ni sawa. Kwa hiyo nakubaliana na wewe. Halafu jana, kwa nini ulimfukuza yule mteja pale dukani? Maana yule mteja alikuja, alikuwa ameagizia ile TV kubwa. He was about to pay the money ndo achukue mzigo wake. Wewe ukaja na fujo ukamfukuza. Mambo gani yale Jack? Lakini
Abi nilikuelezea yule hata si mteja.
ni nani?
Wala sitaki hata kumuona kwa macho yangu. Wewe wakumbuka si yule alipokuja kijijini kule? Nilikuelezea kwamba nina ndugu yangu ambaye hakuweza kunisaidia. Ndio yule. Na mambo kama hayo Abi huwa sipendi sana mimi kuyafikiria kwanza kuregesha tena nyuma. Huniudhi sana moyo wangu.
Lakini Jack, ungempatia nafasi akaweza kujielezea.
Hapa hakuna cha nafasi ya Abi ya kujielezea. Ikishatoka imetoka ni hivyo.
Isikuwe ati ikishatoka imetoka Jack. Wajua damu ni nzito kuliko maji.
Najua Abi.
Kama leo humuhitaji, kuna siku utamuhitaji. Na kama yeye anaona wakati ule ulikuwa huhitaji msaada wake, ipo siku atakuja kuitisha msaada kutoka kwako.
Kama una Abi. Mimi nilimuhitaji na yeye hakunisaidia.
Maana sikiza Jack, waambiwa what goes around comes around. Give him time. Tia, simtetei bali nasema tu.
Tosha Abi, umemtetea vya kutosha. Nasikiza nikwambie. Ndiyo nimekuelewa.
Lakini sikiza nikwambie, yule sina haja naye kumuona hata machoni mwangu, na tena akiendelea kuja pale nitakuja hata kumchoma kisu yule.
Usimchome kisu.
Basi asije pale, sina haja naye.
Hata kuja, hata mimi akija nitajua jinsi ya kuweza kumhandle aweze kutoka kwa uzuri.
Haya, ni sawa.
Ni sawa eh?
Sikia.
Wacha nikakuchukulie maji ya machungwa uje upunguze hasira.
Haya.
Unasikia shemegi? Hakuna vile mimi naweza kuelewana na yule mwanamke kabisa. Wewe unamuelewa vizuri sana dadako, sisi tumuelewi. Si ni dadako yule?
Hey.
Ah.
Shemegi. Shemegi. Haya mambo bado hamjamaliza.
Kwani ni nini ulichoniitia hapa wewe?
Shemegi, hamjamaliza haya mambo.
Ndio nakuuliza.
Nilikuwa nataka nijulie maisha yenu mwendeleaje. Kwa kuwa shemegi, mimi nakuheshimu. Si unajua hivyo? Najua una dadangu. Na mtu ukumbuka zamani mlikuwa vipi. Alafu hata kama kuna kasoro iko saa hii, mkafikiria kuitatua ndugu yangu. Shemegi, nakuheshimu sana.
Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie. Wakati nikimuoa yule dadako alikuwa tofauti sana.
Ehe. Ehe.
Umenielewa lakini? Lakini sasa ndiyo tabia yake inaenda ikijitokeza.
Nakuelewa sana.
Umenielewa lakini?
Nakuelewa sana.
Hivi ninavyokuambia mimi nashindwa hata kulala pale. Mimi silali pale.
Allahu Akbar. Fanya hivi shemegi. Wajua hizi nyumba zinaficha mambo mengi. Ukiwa wewe mzee kwa boma, fanya bidii sana. Umekosewa. Fikiria sana kabla ya kutenda. Fikiria vile ambavyo utakavyomcontrol. Yule ni mwanamke. Sifikiri, sidhani kwamba anaweza kukushinda. Tafadhali ukabomoa nyumba yako. Ukibomoa nyumba yako ni yako.
Sasa sikiza shemegi, nikwambia kitu kimoja.
Nielezee shemegi.
Nafikiri wewe unakumbuka vizuri sana. Hizi kesi nilikuwa nikizileta hapa mara kwa mara. Ama sivyo?
Ni kweli kabisa.
Ni sawa lakini.
Ni kweli kabisa.
Halafu akaenda kidogo kidogo ndio kichwa kije kiharibika, kwa sababu nyinyi kesi nilivyokuwa nikileta hapa mlikuwa mfuatilizia, ama sivyo?
Allahu Akbar.
Ndio nilomfurisha kichwa sasa.
Sijui nitasema nini.
Umenielewa? Ndio maana unijibu vile anavyotaka. Hata wakati mwingine wainua mkono kutaka kupigana na mimi. Sasa itakuwa nyumba yangu ni taekwondo? Ni nyumba ya taekwondo?
Shemegi.
Ha?
Shemegi. Wajua wewe ndiye kichwa cha ile nyumba. Ni kweli si kweli?
Ni kweli?
Wewe ndiye kichwa. Sasa mimi nakuomba uwe makini. Nyumba yako vile utakavyoibeba. Maana mwanamke kama atakushikia taekwondo, sijui wasema mangumi, sijui wasema nini.
Unajua shemegi.
Kivipi akaanza hivyo?
Sikiza shemegi nikwambie.
Ni vipi unavyoitumia nyumba yako? Kwani watumia nguvu, watumia rafu? Wajua saa ingine hata sisi wazee.
Unajua shemegi, wacha nikwambie kitu kimoja, unielewe vizuri sana.
Nielezee, nielezee.
Saa nyingine unaona hawa wanawake ndio huchangia hata waume zao kwenda nje. Sijui kama unanielewa. Mimi dadako nilikuwa nambeba vizuri sana. Tena sana, na wewe unajua. Na lao ningekuwa namchukua vibaya, tusingezaa wale watoto watatu tukafika hapo. Umenielewa lakini? Na wamekuwa hivi tunavyoongea hivi.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Ukaa na wale watoto saa nyingine akawapikia sumu kuhusu mimi. Sasa wewe hebu niambie, tegemeo langu la kesho yualiharibu. Yeye yuweza kurudi kwao na wale watoto? Wewe unafikiri watakuwa na furaha na mimi? Hao watoto watakuja nishika mkono mimi? Anakuuliza wewe tu swali wewe.
Job. Job. Job, nakuomba. Wewe ndiye shemegi yangu mkubwa ninayemheshimu na ninayemtegemea kwa sasa. Unajua madada zangu wengine bado hawajaoa. Hivi sasa ukinifanyia hivi kwa boma la mzee, itakuwa ni show gani? Fikiria sana shemegi, uende chini, utunze nyumba yako kubomoka. Tafadhali nakuomba. Ili shemegi tafadhali, usiinuke, usikasirike, usiondoke. Nakusihi.
Nimeanza kupata picha sasa.
Tafadhali nakusihi.
Wewe unaniona mimi mjinga, si ndio? Ah, wewe unaniona mimi ni mjinga.
Kwa hivyo wataka nifanyeje?
Ndio nakwambia unalazimisha kuishi na kipofu ambaye hata kikushika mkono, si ndivyo?
Yamekuwa hayo shemegi.
Wewe acha wewe.
Shemegi yamekuwa hayo.
Sikiza bana.
Na hivi waondoka hata tujamaliza.
Ndio nimekuambia acha niende, siku nyingine usiniitie jambo la kipumbavu hapa kabisa.
Sasa tumesuluhisha nini sasa?
Ndio nimekwambia jambo la kijinga usiniitie. Manake siku nyingine ukiniita na jambo kama ile hata wewe nitakuja kukutukana.
Tumesuluhisha nini? Fanya hivi basi. Angalia shemegi.
Shemegi, angalia, nisamee.
Akuele wewe unaniambia nini?
Nisamee, niambie.
Sikiza shehe. Nimekwambia tena vizuri sana tuheshimiane.
Ai, kai, kai.
Kwa sababu naona wayapenda sana, umeavalia njuga. Saa zote dadako dadako.
Ai, ai.
Hii ni tabia ya kwenu inaonekana.
Tumefikishana hapo shemegi.
Hiyo inaonekana ni tabia ya kwenu.
Shemegi, tumefikishana hapo.
Hata wewe unaishi
Hatujasuluhisha shemegi, unaenda. Oi, kai, kai.
sababu usiniitie kabisa.
Ai. Nitafanya nini? Dadangu wa mashakani. Nitafanya nini? Ah, ni Mola. Mola asaidie aonekane. Mwenyezi Mungu shuka asaidie mboma hili.
Jack. Kuna nini Jack? Jack, kuna nini? Mbona hivi tena Jack? Jack, mbona hivi lakini? Oh my God. Jack. Jack. Oh, Mungu wangu. Oh. Oh. Jack. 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 Mbona umerauka hivyo?
Nimechoka kulala, kujiangalia muziki hapa kidogo.
Hai. Umechoka kulala?
Na mbona wewe umeamka saa hizi?
Nimeota ndoto ya ajabu sana.
Ndoto gani Abi?
Yaani ndoto imenifanya mpaka usingizi ukapotea.
Ndoto gani?
Hata mimi nashangaa ni ndoto aina gani hii.
Sasa wewe ndio umeota Abi, ndio nataka unieleze ndoto aina gani?
Hata mimi mwenyewe nashindwa kuielewa, yani
Hebu mjaribu unieleze imeanzia wapi na ikawa namna gani?
sijui huko kukuelezea ndo kuna shida.
Abi, hebu nieleze ni ndoto aina gani?
Aya, niliota ya kuwa umekuja kisha ukanichoma kisu cha tumboni.
Mimi? Mimi Abi siwezi nikafanya kitu kama hicho.
Hata mimi nimeshangaa Jack. Ndipo sasa usingizi ukanipotea, yani nikashangaa Jack huyu ama una kakako ambaye mmefanana, maana mimi sikuelewa.
Mimi lakini mimi siwezi nikafanya kitu kama hicho Abi kwako.
Lakini nilikuona wewe ndo nimekuona ukinichoma na kisu Jack.
Abi, tafadhali niamini, mimi siwezi nikafanya kitu kama hicho kwako Abi.
Nakuamini, lakini wajua ni ndoto. Mimi siwezi sema sana, lakini
Basi isikupe hofu. Abi, hiyo ilikuwa ni ndoto tu. Wacha wasiwasi.
basi mi naomba ibaki kuwa ndoto, isije ikafanyika kweli.
Abi niamini. Haiwezi ikafanyika kweli. Mimi nakupenda Abi.
Hofu yangu ni kuwa isije ikafanyika in real life.
Haiwezi, haiwezi, haiwezi. Na mimi nakuhakikishia Abi, haitawezekana.
Aya, ni sawa.
Hiyo nini?
Loudspeaker.
Umesikia? Anatwanga mahindi huko.
Ah.
Anatwanga mahindi huko.
Hizi ni zile nini bwana, zile wanaita nini sijui nini toni, user toni sijui wanaita kitu kama hivyo sijui nini, msielewi.
Nini?
User.
Msikia anakuongelesha.
Halo, halo. Ndo. Ah, sema Jackson.
Ah, ni Jackson kweli.
Ah, za masiku. Ah, poa poa.
Ah, poa Jackson.
Tuko na Saidi hapa.
Ah, unatuona?
Ah,
Unatuona?
we.
Ah.
Ah. Mambo vipi lakini? Huko wanywa chai na sambusa tu. Jackson umetanua, Jackson umetanua.
Jackson yuko hapa ndani.
Ah, hii si ile zile za wewe unaniconfuse ngoja.
Yuko hapa ndani.
Ah?
Yuko hapa ndani.
Ah. Ah, ndio tunataka kuchukua kitukutuku hapa kitu baadaye ile mida mida ile. Sasa tukifika pale tushuke wapi hii stage kubwa ama kuna mahali utatungoja?
Anasema tutampata yuko hapa ndani, mtoe. Usimtoe.
Ah? Ah, basi angalia Jackson. Mase tuandalie. Angalia je wewe.
Oh Jackson. Jackson. Si utoke bana, siko tuko hapa nje, wewe toka.
Ah.
Siko hapa ndani.
Halo. Huyu jamaa tena ananishangaza huyu. Iona kama bado tuko town. Iona tuko town. Sasa vipi utatuwekea nini huko bana mazee? Maanake najua mazee tuna njaa na hii tutachukua nini bila kula chakula hapa. Huyu ni mshamba hata hiyo aona kuna hizi simu za touch si ndio?
Oh, yuko hapa ndani.
Touch, zile touch. Hata hiyo aona hii ni touch. Hiyo angalia kama tutakuona. Yaani mimi tukija huko namshika mkono, simwachi. Unaweza kunipotea ungiri. Ah, huyu msikiza semaje huyu.
Oh Jackson. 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 Siko hapa ndani wewe. Sasa utoke. Ha? Kwa nini kwa nyumba tena?
Hebu wewe utakata credit.
Ngoja.
Unaona nini? Wafikiri tutampigia na nini tukifika town? Halo halo halo. Haya haya, kwaheri kwaheri kwaheri, bye bye. Haya haya, bye bye. Msalimie shemeji. Ambipu.
Wewe jobu uko mshamba. Mtu yuko hapa ndani wewe.
Mimi na wewe ni mshamba.
Si wewe. Kama tungemwambia atoke angetoka.
Aibu ipige kama mimi na wewe ni mshamba. Piga sasa nikuone kama mimi na wewe nani mshamba.
Unapiga.
Ah? Ndio hayo utakao kwenda fanya kule.
Wewe umesema nifanye nini?
Wanaita nini? Call. Kuring yani, unapiga yani una ring.
Sasa nimepiga mimi.
Si hivyo. Wafikiri simu zingekuwa zinapigwa hivyo kungekuwa na simu wewe. Wajua wewe utakwenda sumbua kule. Na wewe ndio unasema utakwenda kubaki.
Vipi sasa? Vipi sasa?
Mimi nakwambia kweli. Wewe unaonekana toto ukinya nje kule kwa watu na kule watu wanakalia mabeseni.
Wewe umeniambia nifanye nini?
Mombasa haraka. Mombasa haraka. Wale watu na nafasi mbili. Mombasa haraka.
Saidi, toka bana, ndo tushafika hivi.
Mombasa haraka.
Hapa ndo. Wewe. Unaenda nao wapi?
Msamani, siko baya tafadhali naomba.
Ha? Wewe unajua hapa kuna waizi wewe.
Mimi amenipokea ndugu yangu.
Msamani, simuizi jameni, simuizi mimi.
Hapana, wengine ni waizi hapa, sio manamba.
Simuizi jameni, zamani simuizi.
Nini wewe bwana?
Simuizi bana.
Sasa una shida gani?
Samani, msamani simuizi. Simuizi.
Una shida gani?
Simuizi jameni, samani, samahani.
Kwani lazima? Wewe nini bwana?
Zamani simuizi mimi, samahani.
Amenipokea.
Samahani, naomba samahani simuizi mimi.
Nakwambia wewe ni mwizi.
Simuizi mimi, samahani.
Mbona unakimbilia bagi?
Samahani.
Sasa wataka vita?
Samahani simuizi.
Ah, wataka vita? Hebu shika. Wataka vita. Sasa mbona nakwambia tutaki wewe? Wewe una lazima na sisi.
Samahani, samahani.
Ah, ndo nakuuliza wataka vita?
Samahani.
Mwache, mwache.
Ngoja.
Mwache, mwache.
Wataka vita? Hebu njoo.
Yo.
Baba. Wewe nini bwana? Wewe uko kivipi bwana?
Mimi naona amenipokea.
Wewe wafikiri hapa ni kule shamba?
Sasa mimi tena napokelewa bwana. Mimi amenipokea tu.
Nini bwana? Wewe mimi nataka kuja kukuerevusha huku.
Ah, sawa.
Wewe nini? Twende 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 huku. Twende. Angalia gari za kwenda Mombasa hapa. Twende. Njoo njoo hapa.
Siko pande gani?
Huku huku twende.
Huku.
Huku njoo. Huku twende wewe. Lete hii mzigo hapa. Wewe sikiza bwana. Hapa ni uamke hapa. Hapa ni Mombasa.
Sawa ndugu yangu, nimesikia.
Ah, sawa sawa. Hapo usilale lale bwana. Wewe uko vipi? Unafikiri kazi ya uvuvi? Twende twende twende. Lakini huyu bwana huyo kidogo bwana matatizo.
Mimi najua ulikuwa kama katuni huko.
Wajua mimi kidogo wajua anaelewa kidogo mambo ya mjini hapa kidogo unajua.
Una ujanja kidogo.
Hapo nyuma kidogo ndio kufika na mambo ya hapa naelewa. Huyu bwana tulipofika mimi nikitoka mzigo alikuwa yuko na wewe.
Wakati nimeshuka sasa.
Si unajua mambo ya stage wewe. Yeye ameambiwa lete mzigo iwe upeana. Sasa nashindwa sijui alikuwa aona ndio watu waliotumana ulikuwa waenda ule mzigo.
Sasa Jackson, si ukifika mahali mtu anakupokea. Mimi nimefika pale jamaa kanipokea, mimi najua tushafika.
Si wote wanaokupokea kwamba wakujua ni wenyeji.
Ah.
Huko ataka ujanja huko. Wengine pale si wote ni manamba pale, wengine waizi pale.
Ah, mimi
Sasa mfana kidogo mbinde. Unajua kidogo ninayo idea.
Alafu wewe mwenyewe pia uonekana nilipokuja ukiona au wenyewe pia anaanza kuogopa.
Ndatumana nikamtoa timing yule jamaa bwana, akaingia chini ya tuk tuk tuk.
Gari.
Sijui tumekuja na tuk tuk.
Kunwa na hii.
Huyu bwana
mbona toka povu hii?
Tumia huu.
Hii.
Hebu jabu muonyeshe yule kunwa na ile. Weka mrija hapo ndani vizuri.
Hii.
Fanya hivyo. Sasa hapa leo kwa Jackson.
Ni bwana wa.
Kesho itakuja taibu.
Chukua.
Maji ya mpapayu ni? Mbona matamu haya.
Kunwa hii, kula.
Chukua na hii nayo.
Kata sinia.
Ah.
Sasa.
Mambo mengine bwana kama haya bwana.
Hapa kuna kibarua. Hapa kuna kazi.
Pole pole, pole pole kunwa.
Ona maneno hayo, si mnazi huu hautukusi huu.
Sasa si
Weka huku. Unajua huyu anazia mnazi.
Utaina nusu. Sasa mnazi huyo.
Unajua tukienda pale kwa boga ndo mambo yake yani.
Bado mwaenda tu pale.
na chemka chemka.
Ah, tuache wapi? Najua pale ndo kwenye pombe.
Alafu ile mama fupi huko bado.
Yuko pale pale ndio.
Bado yauza vile vile.
Ah, mzee.
Pale nilikwenda nilipenda ile siki yake ile. Alikuwa kuna siki pale number 1 pale.
Unajua mimi nipenda sana pale. Alipoenda akamkatia huyu jamaa ndio na pombe ilisikisha. Wewe kujua kwa nini ilisikisha?
Kile kimama.
Inaitwaje hii Jackson?
Alafu nauliza shemegi yuko.
Kuna shughuli zake bwana.
Manake huyu hapa kazi iko.
Nani?
Huyu hata waweza kwenda kule bafuni ukaona piga gema maji ingia chooni.
Tafundishwa huku. Huku atafundishwa.
Hizi baba ni soda hizi.
Wapi mapima nini?
Ziko tofauti, ziko tofauti kabisa. Huyu atakuwa na kazi, mimi nakwambia kweli.
Ani?
Huku mwatumia tishu.
Tishu ziko huku ndo tutumia hizo.
Ah, basi hapa kuna kazi. Mimi nakwambia kweli.
Kwa huyu bwana.
Sasa haya yote unaona, angalia. Tangu saa hizo tulivyoanza kunywa unaona? Hebu niambie.
Mbona watingisha nini?
Anataka tuchanganye hii mbichi hii.
Ewe.
Mnazi.
Ongea na mtu wako bwana.
Sawa nacheka. Mimi nakwambia hii mbichi angalia.
Usi mnazi bwana. Mnazi ndio waweza tofautisha mbichi na fresh ukauchanganya.
Hebu tuchanganye.
Wewe wataka huyu ataka tuarishe
Haziwezi changanywa hizi
Tunachanganya ndugu.
huyu.
Saidi, haziwezi changanywa hizo.
Jackson bado tunachanganya. Hii
Wewe wataka tuarishe wewe. Mimi nakwambia kweli.
sasa hii yangu mimi haijaiva, angalia.
Sasa kama hiyo ni mbichi hiyo, si ndio? Hiyo ndo nzuri sasa itakutimua ubongo hii.
Uone achemka yenyewe.
Sawa, alafu nimeweka mimi.
Hii soksi. Si soksi.
Ukimaliza utie huo mrija hapo ndani.
Au naweka hapa ndani eh.
Ah, paka umalize.
Ba?
Si ndio nasema si sasa ukimaliza huu mrija utie hapa ndani.
Mbona mchanga paka amalize bwana.
Ah.
Ushanielewa? Haya, weka hapo.
Naweka hapa.
Ah.
Sawa.
Alafu ukimaliza utauweka hapo ndani.
Maana nina kibarua kweli nilivyosema.
Mimi manake na
Na kibarua kweli nilivyosema.
Jackson mimi nitasirudi huko. Mbona?
Sasa hutarudi tena huko.
Mimi nitafutie kazi huko.
Kazi nitakutafutia, bora bidii yako huko.
Na mimi nitachapa kazi. Wewe unajua?
Huko kutakani eti mtu mvivu mvivu huko. Huku ni kazi kazi. Kazi mimi nitakutafutia.
Sawa.
Hello? Young man. Bosi wako yuko wapi?
Niko busy.
Busy?
Eh.
I'm not stupid.
Sema tu kenye unataka nitakuhudumia.
No, call him.
Ah.
Nataka kumuona.
Kuna mgeni lakini.
Nataka kumuona, nitie bosi wako.
Ah, anyway nitamuita.
Hello, madam.
Hi.
How are you?
I'm good, I'm good. And you?
Fine.
Yes.
Madam, naweza muona Jack?
Jack hayupo.
Eh?
Hayupo Jack.
Takuja kama saa ngapi?
Jack mwenyewe hana haja ya kukuona wala hataki kusikia kuwa umekanyaga katika hili duka.
Hiyo najua, wachana na mambo ya Jack. Sasa unajua hata Jack, nikikwambia story ya Jack hata wewe utashangaa.
Na mimi sitaki kuijua wala sina haja ya kuisikia.
Na mimi ni sawa. Mimi nilikuwa nataka unisikize dakika kidogo tu. Sawa. Sikiza. Mimi najua bidii yako. Najua uko na bidii na kazi sana. Na hujajua lakini umenifurahisha sana na kazi zako. Na mimi nataka uendelee. Wachana na hii mambo ya kupata shida. Mimi najua hata saa hii Jack mwenyewe amefanya kuchukua loan hapa kufungulia duka moja.
Amenichukulia nini? Loan. Mimi ukiniangalia nakaa kuchukuliwa loan nifunguliwe duka?
Relax, madam.
Just look at me very well. I don't need a loan to open a shop.
Funguka akili dada wewe. Achana na mambo ya Jack. Najua umeingizwa kasumba ya Jack. Jack ni maskini yule, wachana na Jack. Nataka uendelee. Nataka ujiendeleze maisha.
Jack na umaskini wake na mimi na wewe ni wapi na wapi? Hebu nieleze niweze kuelewa.
Okay, madam. I've heard you. Eh? Everything we do it with time, eh? Na ningependa uchukue muda wako. Sawa? Wazungu wanasema God's time is always the best. Okay? Akikuingia kwa akili utanitafuta kwa hii namba. This is my business card. Okay? Madam. Nice day, madam. Madam.
We nenda zako huko bana.
Ni sawa, madam. Nitafute kwa hiyo namba. Ah. Madam. Tafadhali.
Ya nini? Ina lazima gani?
Madam ukitulia. Hii ndo namba yangu.
Nikitulia nini?
Tafadhali madam.
Nishatulia mimi.
Unavoniona unaona kuna kitu nani distract mahali?
Sawa, sawa. Lakini unitafute kwa hiyo namba. Nice day. A nice day, okay?
Abi, mbona hukuniambia tangu mwanzo? Mbona hukuniambia tangu mwanzo?
Jack, kukwambia nini tena?
Huyu mtu atakusumbua mpaka lini?
Jack, yule mtu hakunisumbua.
Amekusumbua Abi, ya nini unashindana na amekusumbua?
Ni sawa kama unavyosema, lakini nimeweza kuongea naye na akanielewa na akaenda.
Na mbona kila saa anarudi akikusumbua hivi? Si ungekuwa umeniambia?
Sijui ana shida gani na mimi.
Mimi ndo najua ana shida gani na wewe. Mimi ndo najua. Kama angekuwa ni mtu wa maana sana yule, angekuwa amenisaidia wakati yule tuna shida. Ndugu yangu gani yule? Sina haja naye, sikiza Bi.
Labda Jack anatafuta njia aweze kuja kuapologize, huwezi jua.
Apologize nini? Haina haja ya kuapologize kufikia hapa. Sina haja naye hata kumuona. Yule si mtu yule. Wala si ndugu kabisa yule. Na next time sikiza, akija kwa duka lako akija kuleta shida, nipigie simu uje uone vile nitakavyomfundisha, nini nitakavyompatia lesson yule. Shida gani analeta hapa kwa? Sikiza Bi. Sikiza na unisikize tena kwa makini. Sina haja hata kumuona kwa macho yangu yule. Tena wewe umenisikia wewe.
Hasira ya nini Jack?
Sitaki.
Ah, hutaki? Aya, ni sawa.
Mume wangu, mbona umenyamazia hivi?
Sasa Mama Abigail, mimi niko na matatizo mengi sana na sitaki mimi, nataka sasa uniwache.
Shida ni nini? Si unielezee tu.
Unajua nyinyi wakati mwingine wanawake mnanishangaza sana. Huyu mtoto wako Abigail amenisumbua sana. Si amesoma, tumesomesha na amekuwa amehitimu.
Ni kabisa.
Sasa hii ni mambo gani? Mvuvi. Mvuvi atampeleka wapi? Ni wavuvi wangapi umeona wametajirika? Hata wamekuwa sasa, huyu alikuwa mvuvi, sasa yeye ni tajiri, amejenga magorofa. Ameweza kudhibiti mali ya mzee. Yaani tajiri. Inawezekanaje? Utajiri uko tunao ndio sio utajiri wa mchezo. Ni utajiri unatafaa kuchukuliwa maanani. Na huyu mvuvi amekuja hapa kula.
Lakini mbona unanikasirikia mimi? Kama shida ni Abigail, Abigail mtoto wetu wote. Lakini mbona unanikasirikia mimi?
Mimi nimefanya kazi yangu mama. Kila kitu mnaniitisha mimi napatiana. Nguo, shule, mimi mwenyewe hata najitolea kumpeleka. Hata kama shedu yangu ilikuwa ni gumu. Nikanunua gari. Kila wakati nahakikisha kwamba amepelekwa shule, amerudi. Amepelekwa shule, amerudi. Mwishowe huyu mtoto amehitimu. Angalia sasa. Kila kitu mimi nimefanya kwa bidii, umemwaga chini. Sasa wewe ni kazi gani unafanya kudhibiti huyu mtoto?
Mbona unaongea maneno mazito hivyo kwa mtoto? Unajua hiyo ni kama kumlani Abigail.
Wacha nikwambie mama, huyu mtoto anaweza choose her action but hawezi kuchoose the consequences. Na ujue dunia haisasi.
Tuko barabarani basi.
Sheria za ulimwengu hakuna mtu anaweza epuka.
Tuachane na hiyo story. Hiyo ni kama kumlani mtoto baba Abigail. Anyway, Tuko barabarani.
Kwanza hii gari yako nilikuwa nimesema nimeongea na yule ile kampuni mpeleke hii gari ifanywe service. Sasa mimi naona pressure hapa ya oil iko chini. Mimi sitaki wakati mimi nimegojea ndege kwenda Dubai ndio mnanipigia simu naambia gari sijui iko nini, sijui iko nini. Nataka kesho uhakikisha kwamba umepigia John, umwambie hii gari kuje ichukuliwe iende ifanywe service na irudishwe.
Sawa, nimesikia.
Sababu wakati mimi naenda biashara zangu sitaki kuwa nyinyi nawaacha na matatizo. Najua nafikiri nimesikika vizuri mama.
Nimesikia yaishe baba Abigail.
Biashara imekuwa nyingi hapa watu wana. Halo Joseph. Hiyo nyumba nataka by next week watu waingie. Oh, mumeweka kila kitu, tiles imepakwa rangi na kila kitu eh? Hapana, shughuli za kufanya sijui inauguration hapana. Wacha kwanza watu waingie tujue inaleta kiasi gani ya pesa. Ndio mafundi tukiwachinjia busi na kila kitu tujue kweli tumenasa. Sawa. Na hiyo simiti ile inabaki ipelekwe kwa ile ingine site eh? Gari ya mama inapelekwa garage wiki ijayo itakuwa imetoka. Hiyo kampuni inakuja ichukue afanyiwe service alafu ataanza. Mtaweza tumia hiyo gari kufanya hizo shughuli eh? Mimi naelekea Dubai, alafu nitaenda mahali panaitwa Mumbai, India. Sawa, nakuaminia. Nasikia hiyo mama, hiyo mijengo yote mimi nataka uiangalie. Kila kitu inatakikana, mimi nataka unipatie hata angalia kwa budget kidogo, sababu usingetaka kuwe na shida. Unajua siku moja mafundi wakija wakute mambo haijapangika, ni hasara kubwa sana.
Kama kazi imepatikana, lazima kitu cha kwanza kwanza urauke.
Hapo kuroko sina tatizo.
Na uweke bidii kwenye kazi.
Kabisa.
Si mambo ya kufanya kazi kimchezo mchezo lela lela afu rudi tena kwenye uvuvi kule.
Ah, ndugu yangu nakuahidi
Ufanye bidii na kazi bwana. Huku maisha ni kujikaza.
sitakuangusha ndugu yangu. Kabisa.
Eh?
Ah, nimeona.
Haya, usifili kama ule uvuvi kule.
Nimeona. Ah, si unajua.
Haya. Mimi mwenyewe nimefanya bidii huku na maisha. Kwa hiyo lazima kuwa. Subira! Subira! Subira!
Jackson.
Subira!
Jackson.
Subira!
Jackson.
Subira!
Oh, Jackson.
Subira! Oh, subira!
Jackson.
Subira! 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 Ngoja, ngoja sasa hivi bwana. Subira! Subira!
Oh, Jackson.
Ngoja bwana.
Kitu gani sasa Jackson unanionyesha hivi? Sababu gani?
Ngoja, ngoja. Karibu. Wasa, wasa, wasa. Wacha hivi. Haraka, haraka bwana. Ngoja bwana. Wewe ingia bwana kama tunaenda pamoja bwana. Pata, pata hiyo gari. Hiyo taxi hiyo taxi unayotaka hiyo, pata hiyo. Haraka bwana, haraka bwana. Sasa nini? Sasa shida gani? Shida gani? Sasa sikiza, mimi nataka kumfuata yule.
Pata ile gari bana.
Wewe sasa.
Shida kama ni ule madam, ule ni mteja wangu wa kila siku.
Basi. Sasa umesema utanipatia namba yako.
Mimi namba yake sina. Mimi huwa nampata hapa tu nambeba. Labda ni sawa, acha nikupatie namba yangu.
Basi nipatie yako.
Kesho nikimpata nitakupigia.
Ah, sawa sawa, haina shida.
Sasa.
Oh, dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia oh, minahisi kama ishanipiga mateke. Najipa moyo kila wakati, japo kuna vingi vigingi. Muda mwingine nadhurika nafsi, kwani ya walimwengu ni mengi. Kama kupata na kukosa yote ni majaliwa ah.
Hichi kidogo nilicho nacho ndicho nilichojaliwa, eh. Ah. Nikosacho yote ni majaliwa, nipatacho yote ni